Lakini nini kikatokea baada ya kutenda dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hakuweza kumkaribia tena Mungu. Bwana Mungu alimwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Hichi kitu wakati Roho Mtakatifu ananifundisha nilishangaa. Mwanadamu hawezi tena kumkaribia Mungu, hawezi, anajificha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu, Biblia inasema nafsi isipokuhukumu na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikikuhukumu hauna ujasiri. Ina maana nafsi ya Adamu na Hawa zilikuwa katika kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi walioitenda, hazikuwa na ujasiri tena wa kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hazikuweza kumkaribia Mungu, na ndio maana ukisoma katika Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili anasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Yesu Kristo. Haleluya! Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imemwacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ninazungumza hivyo ni kwa nini? Ni kwamba mpaka leo hii kuna watu ambao bado ndani yao, haleluya, wana hukumu ya dhambi. Ukijiona bado una hukumu ya dhambi ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, ujue bado haujafikia kuwekwa huru mbali na ile hukumu ya dhambi. Na kuanzia hapo mwanadamu hawezi tena kumkaribia Mungu. Kuanzia hapo. Na kwa nini hawezi kumkaribia Mungu? Kwa sababu ya ile dhambi ilitengeneza kiambaza kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ili amkaribie Mungu ilipaswa kwanza amwage damu ya mnyama. Haleluya! Ile damu ya mnyama ndio itangaze neema ya mwanadamu kumkaribia Mungu. Na ndio maana ukisoma katika Mambo ya Walawi 17 mstari wa 10, 11 na ule 12, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa ya kula damu, wala mgeni atakaye kati yenu asiye damu. Kwa nini? Kulikuwa hakuna upatanisho kati ya mwanadamu tena na Mungu, walifarakana. Ili mwanadamu aweze kumkaribia Mungu, lazima apatanishwe, na damu ndiyo ilikuwa inaweza kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ambaye alistahili kufa alimchinja mnyama, na ile damu ndiyo iliyokuwa inampatanisha Mungu na mwanadamu. Haleluya! Kwa hiyo mwanadamu anaweza kumkaribia Mungu akimwaga damu ya mnyama wakati kwenye madhabahu. Na ndio maana wakati ule ilikuwa ni ngumu mtu kuomba yeye mwenyewe, Mungu hawezi kukusikia kwa sababu tayari kulikuwa na kiambaza kimemtenganisha mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuja kwa kuhani aliyeteuliwa, unaleta mnyama wako, Na Biblia inasema unapomleta yule kondoo au mbuzi, kwanza unaweka mkono wako juu ya yule mnyama kwenye kichwa. Maana yake uovu wako unaingia ndani ya yule mnyama. Alafu mnyama yule kwa sababu amebeba dhambi zako na uovu wako na umeweka mkononi mwako, mkono wake juu yake, yule mnyama anachinjwa. Kwa hiyo ulistahili kufa wewe na kufa huyu, na ile damu inafanya upatanisho. Ndiyo Mungu anakutakasa na kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio dhambi iliyoleta kiambaza kikubwa kati ya mwanadamu pamoja na Mungu. Hata Mungu akamwambia, sasa ili muweze kunisogelea nitawapa damu ya wanyama, mtaimwaga hiyo, hiyo ndio itafanya upatanisho. Na ilikuwa ni kosa kubwa kunywa damu ya mnyama, kwa sababu damu ya mnyama ilikuwa inatumika kwa ajili ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko tulipotoka, mpaka alipokuja mwamba akamwaga damu yake, kile kiambaza kikaondoka. Leo hii mwanadamu anaweza kumkaribia Mungu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa chumbani ukamwita Bwana na akashuka, kwa sababu tayari mpatanishi wake Yesu Kristo, damu yake inanena mema wakati wote na muda wote. Bwana Yesu asifiwe.